Ifikapo tarehe 30 mwezi wa tatu, miradi yetu yote ya maendeleo itakuwa imekamilika. Kwa hiyo miradi hii iko katika hatua mbalimbali za umaliziaji. Tunasisitiza na baraza linakuagiza kutii ahadi yako mwenyewe kwamba ifikapo tarehe 30 miradi hii iwe imekamilika. Lakini pia tumetoa agizo kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa tatu zahanati zetu zote ambazo zimemalizika na zimeanza kutoa huduma bila ambazo bado hazijasajiliwa, na kuagiza kwamba ifikapo wakati huo zahanati hizi zisajiliwe ili tuweze kupata mgao wa dawa kutoka MSD badala ya kuendelea kutumia dawa za kudoea kutoka kwenye zahanati mama.
Na hili swala zima la ambulance ni kero ya muda mrefu, lakini mkuu wa mkoa tayari alishatolea maelekezo, na maelekezo ya serikali kuu yanapotolewa, serikali za mitaa kazi yake ni kutekeleza hayo maelekezo yanapo. Mimi nadhani, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili kwa sababu linalalamikiwa, ni vyema sasa tukarudi tukapitia maamuzi yetu, tupate takwimu kutoka kwa DMO atuambie kwa mwezi wanapata rufaa ngapi za kuwasafirisha wagonjwa. Hiki kiasi kinachobakia tunafanyaje? Tuangalie kwenye njia zingine ambazo zinawezekana, ndio ambalo mimi nadhani tunaweza tukafanya. Tukiona kama tunashindwa kabisa, serikali ipo, mkoa upo, TAMISEMI wapo, tukae tena tujadili kwa hoja kwamba hili jambo limekuwa kero, lakini uwezo wa halmashauri hatuwezi tuseme. Lakini haya malalamiko mimi nadhani kama maelekezo yalivyotolewa na mkuu wa mkoa, maelekezo hayo yazingatiwe.
Mimi na timu yangu katika maeneo yote ambayo umeagiza. Sasa hivi nimekuwa na counter book, nimetafuta counter book kwa ajili ya kuandika maelekezo yote ambayo unanipa. Naomba nikuhakikishie, nitahakikisha kila kitu ambacho umenielekeza sasa hivi nakisimamia vizuri na kinafanyiwa kazi kwa kushirikiana pamoja na timu yangu.
Azam TV, burudani kwa wote.